Lakini msiofu. Msiogope, msiogope. Wachawi wenyewe watoto wadogo wadogo. Mimi nilijua wazee, kumbe vitoto vidogo vidogo.
Sijakufuata wewe na wala sina shida na wewe. Nyinyi mmefuta nini hapa? Ina maana bado mnaendelea kunichokoza, si ndio?
Amna, sio kwa ubaya. Sisi tumekuja tu hapa kufuata tiba yetu. Pia isitoshe alotuleta huyo hapo alokuja naye.
Wewe ni kweli?
Hapana Malkia, ni uongo.
Wamepajuaje hapa?
Au tu hivyo, maana kama mimi nafaidi mioyo ya binadamu nikia nikichemsha nikila kukanga na kuchoma, ndio wanaotaka kuniwaangia nifanye chochote. Ni uongo Malkia. Please forgive us.
Leo umetuweza. Tutarudi mara nyingine tena.
Usinitishe chogoka mwiko, uniwezi kwa lolote.
Eti chogo kama mwiko, kama kumtukana malkia wangu. Wani sura yako mbovu kama tapishi ya mbwa. Upo, upo, nakwambia. Tena usiniletee Malkia.
Tuondokeni.
Wameondoka, ila wamekwenda kujipanga. Hapa kuna vita vikubwa. Vita ni vita mura. Wamekwenda kujipanga. Hivi ni vita vitachimbika.
Kwa hiyo mganga, sasa kama ni vita mganga, sisi hatuwezi kwa chochote yani, hatuwezi kwa chochote mganga. Mnatusaidiaje? Mganga, mimi sitaki kufa ujue. Au nyewe mnataka kufa ndugu zangu?
Hapana, tutaki kufa mganga, tusaidie, tusaidie. Wewe ndio, yani wewe ndio tegemeo letu la mwisho mganga.
Mnataka msaada, mna moyo, mna ujasiri, mna kaba. Msaada upo. Kuna dawa nataka niwaagize mkachukue. Mnakwenda kwenye lile shamba mlilokuwa mnaiba. Mlipokuwa mnaiba miogo, mkachimbe kwenye mizizi. Kuna dawa mtazikuta. Mjumuike na mwenzenu. Hiyo ndiyo salama yenu. Muwe kitu kimoja, la si hivyo mtaangamia. Mtaangamia. Haya ni mapambano. Hivi ni vita. Vita ni vita mura. Umenisikia? Fanyeni hivyo.
Ina maana mganga unataka kusema tunarudi tena kwenye shamba la wachawi? Hapana, hapana mganga. Tunarudi tena kwenye lile shamba ambalo tumetoka kule, tumefanya makosa.
Ndiyo maana nikawaambia muwe na ujasiri, muwe na kaba. Na huko mnakokwenda kwenye hilo shamba la wachawi kuna misukule ina hasira kweli kweli, lakini msiwaogope. Majini wangu na mizimu yangu inawalinda. Msijali, sisi tutawaongoza. Nendeni, nendeni. Ai, siri si mzizi mama. Nendeni. Ai, siri si mzizi mama. Siri si mzizi mama. Ai, siri si mzizi. Weka, weka mizimu. Ai.
Shamba lenyewe linatisha hili. Ah, si misukule ile jamani. Unaogopa nini sasa? Mama, misukule tatizo sijawahi kuona misukule tangia nizaliwe.
Wako watatu mwanangu.
Hebu sikilizeni, acheni uoga. Mbona mganga kashatuambia kila kitu kwamba kuna misukule. Sisi huku tunachotakiwa kukifanya ni kufata dawa iliyotuleta huku. Ah, hebu twendeni bwana. Achaneni nayo misukule hii. Sawa, fanyeni kitu. Mimi siwezi kusimama muda mrefu, nitajikojolea mimi hapa.
Hebu sikia basi. Wewe ndio ambaye chimbe miogo kwa sababu inaonekana misukule inakuogopa, chimba basi.
Sawa. Mimi acheni niongee na hawa misukule, maana kilichotuleta huku tuna shida. Nisikilizeni misukule. Sisi tumekuja hapa tuna matatizo na tumeambiwa dawa. Sawa, sawa, fanyeni chochote. Tumeambiwa dawa nyinyi ndio mnajua zilipo. Naombeni mtusaidie. Mtuambie dawa ziko wapi jamani. Eti dawa ziko wapi?
Sikilizeni, mimi naona hii misukule haiwezi kuongea. Tunachotakiwa kukifanya ni kuangalia hizo dawa tuondoke kabla hawajatukuta. Haya ni matatizo haya. Sikilizeni, hebu twendeni huko.
Hii itakuwa iko huku, tutafuteni jamani. Mimi siwezi kukaa muda mrefu.
Hakikisheni kwenye kila mlima mnafukua fukua na dawa zinakuwepo.
Mimi naogopa jamani, mimi naogopa.
Wewe njoo bwana tuchimbe bwana.
Wapi?
Njoo huko.
Nini nini? Jamani naogopa msukule huku, saidieni.
Bwana mchimba bwana.
Jamani saidieni.
Hebu jikaze pacha, wewe unajua tupo kwenye matatizo, unataka kuleta maswala ya kudekadeka hapa.
Bwana, mbona nitekanitekenya mwanangu, sitaki bwana. Oh, sishiki bwana.
Guys, msihangaike huko, mwangalieni yule. Anaonyesha kuna kitu anataka kusema. Unataka kusema nini? Msema mama.
Wewe hebu acha kuongea, kashasema hapa ndo kuna dawa, njoo tuchimbe hapa.
Msogee bwana.
Itakuwa iko maeneo hapa hapa.
Chimbeni vizuri tu hapo.
Hii.
Hebu naye chimba bwana.
Hii.
Guys, jamani hizo si elizi jamani, si elizi hizo.
Oya. Mbona ndugu yako analeta habari za kipumbavu? Yaani tunapambania uzima wetu, endelee kuleta masiala. Hebu achia huko. Tushapata uzima, tuondokeni wanangu.
Hebu sikilizeni, sikilizeni.
Nini?
Hapa hamna kumaindiana. Tushapata hizi hapa elizi, tunachotakiwa ni kuondoka kabla wenyewe hawajatukuta. Sasa nyinyi mnaleta masuala ya kubishana mpaka watukute hapa, ndio akili iwakae sawa sasa.
Oh, tuondokeni.
Twende kona.
Kaka! Kaka!
Mbona mmekaa kiasara hasara hapa? Eh? Nini? Chakula? Ah, wewe jana si umekula ubongo wewe. Alafu unataka chakula kitu gani? Wewe msukule unakula sana, umesikia? Eh? Eh? Wamechimba dawa. Ah? Huyu. Ah? Ah, wewe nani kachimbua dawa? Ah! Umechimbua dawa? Naenda kumwambia mkuu ili yani sikae nalo moyoni. Aya, nani ambaye amewaambia kumzagae mzagae hapa? Eh? Nani ambaye mzagae zagae? Unajua msitaki kuniletea lawama, unajua? Aya, wote ndani. Na sitaki kuja kuona mtu anatoka tena nje, sawa? Na siwatoi tena ndani. Na kwambieni hivi, naenda kumwambia mkuu kwamba mmetoa dawa kule dada.
Vipi?
Eh?
Mbona ghafla ghafla?
Nani mkuu? Watu wameingia shambani wamechukua dawa. Nikakuta misukule inazurura shambani ovyo ovyo. Nikaamua niirudishe ndani. Umeona? Ndio maana nikaamua niitishe kikao kidogo cha dharura ili kwamba tuelewane kwamba mambo yashakuwa sio mambo.
Sawa, nimekuelewa. Nitafanyia kazi kuhusu hilo. Lakini wewe ndio chanzo. Usingewaelekeza kule, wote wasingeenda kule. Nikiwakosa wale, nitadili na wewe.
Kana kwambia mimi sio mtumwa wenu, sawa? Alafu hakuna mtu yoyote ananilipa, sawa? Zaidi ya kula kongosho, kongosho zenyewe hazina lolote la chochote. Malaika mwenye jana hapa Malika ameondoka ameniachia utumbo. Mimi nakulaje utumbo sasa? Alafu nakuwa na vituli vya binadamu. Komeni kuniambia kuhusu mashamba ya wachawi. Kwanza leo sitaki masuala ya wachawi.
Wiki ijayo zamu yako tunakukula wewe.
Chachu mtaniweza.
Tunakulumagia na ndimu.
Alafu usitufokee. Tuna nguvu mara tatu ya nguvu zako. Tuna uwezo wa kukufanya chochote.
Yaani bora malikia lakini kuliko wewe. Sasa ushaga wana wapi mchai piskali?
Tena mimi usinichezee tena, nilivyo na upwiru nitakutafuna. Ha. Acha ujinga.
Lile toto limefanana kama nyau. Lile bibi limefanana kama nyau. Lile toto limefanana kama nyau. Lile toto limefanana kama nyau. Lile bibi limefanana kama nyau. Wewe mbona umekuja ghafla kama ushuzi? Haya ndo nini kuniingilia kwenye kilinge changu? Ndo nini?
Sio kazi yako. Kwa hiyo umewatuma watu wako kwenye shamba langu, si ndio? Na unajua fika kwamba zile dawa ni kinga ya shamba langu. Sasa nitakuonesha mimi ni nani.
Unitishi kwa lolote. Uniwezi, mweupe tu.
Mimi mweupe? Ngoja nikuoneshe.
Uniwezi. Wewe kigagula wewe. Ai! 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 Mama! Ai! Ai! Nihurumie. Ai! Unaniumiza. Nihurumie mtoto mwanamke mwenzio. Ai! Ai! Nihurumie. Hujui uchungu wa kuzaa wewe. Ai! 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 Hujaenda leba wewe. Ai! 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 Ah!
Vijana, kama tulivyoona, kama tulivyosoma katika maneno ya Mungu yanasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Ninachoshukuru sana vijana, mmekubali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kijana anaonekana hujakubali. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mliniambia kuna ilizi ambazo mnazo.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Emzile. Ziwekeni pale. Kijana weka pale. Sawa. Nami sasa nitaomba. Hizo sio ilizi. Au ni watu. Tutaenda kupiga maombi hapa, au maombi tutakayopiga hapa, au watu watakuja hapa. Tunawashusha hapa sasa hivi. Katika jina la Yesu tunawashusha hapa sasa hivi. Basi fumbeni macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye hai, ulisema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ulisema hata tukinywa vitu vya kufisha havitatudhuru. Ulisema hata tukikanyaga nyoka na nge havitatudhuru kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa moto na mamlaka, kwa moto na mamlaka, kwa moto na mamlaka, chochote kilichojificha katika hili lazima kitokee. Kwa moto na mamlaka, kwa moto na mamlaka, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa upendo wako wa pekee. Ni katika jina lako Yesu Kristo. Amen. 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 Basi tufumbweni macho na tuseme amen. Usiogope. Kwa moto na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Msiogope. Msiogope. Usiogope, usiogope, msiogope. Hawa tutawaongoza sala ya toba. Tunaongoza sala ya toba. Mko tayari niwaongoze sala ya toba au niwaunguze kwa moto wa Yesu Kristo?
Hatupo tayari.
Ninaita moto wa Yesu Kristo. Moto wa Yesu Kristo waunguze. Moto wa Yesu Kristo waunguze. Kwa moto wa Yesu Kristo waunguze. Waunguze moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu muungue. Teketea kwa moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto wa Yesu. Moto wa Yesu waunguze. Moto wa Yesu waunguze.